Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza mambo yote yanayohusu ibada. Hivyo hivyo akatuelekeza mambo yote yanayofungamana na muamala baina yetu. Mpaka anaondoka, tarakana fil mahajjati albayda, ametuacha katika njia na uwanda uliokuwa mweupe kabisa, lailuha kanahariha, kiasi kwamba ule usiku jinsi ulivyokuwa mweupe utafikiri ni mchana. Kwa vitu vyote, maelekezo yote Bwana Mtume sallam adda al-amana wa balagha ar-risala wajahada fillahi haqqa jihad, amefikisha ile amana na ile risala aliyopewa, ujumbe aliyopewa ameufikisha. Na katika mengi aliyozungumza, swala zima alitahadharisha juu ya deni. Jambo la deni ni jambo kubwa mno. Awalan, mtu anapokuwa na shida anaenda kumlilia ndugu yake na kumuomba ili amkopeshe, na ndugu yake huyo wakati mwingine anaweza kuwa yeye mwenyewe ana shida, lakini anaiona hii shida niliyokuwa nayo mimi huenda ina nafuu kuliko huyu mwenzangu, basi anaamua kuchukua katika mali yake.
Akamwazima kumkopesha ndugu yake. Sasa baada ya kukopeshwa, yule aliyokopeshwa akaenda akakidhi yale mahitaji yake, akamaliza matatizo yake. Sasa inakuwa kuja kulipa lile deni inakuwa ni mtihani mzito, mpaka imekuwa kukopa imekuwa ni harusi, kulipa imekuwa ni matanga. Au kama yakuluna, ukitaka ubaya dai chako. Kwa kweli hili jambo la kuchelewesha madeni na mtu aliyekuwa na uwezo wa kulipa ni katika akhlaqu sayyi'a, mwenendo uliokuwa mbaya na umepigwa vita na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallam kuonesha ubaya wa deni, ilikuwa inapoletwa wakati mwingine anaitwa maiti, basi anaulizwa anadaiwa huyu, akisikia hey bwana anadaiwa, basi yeye anakaa pembeni anadai kumswalia, amemswalia ni ndugu yenu, mimi siwezi kumswalia. Au watu wengine watu wake wa karibu, wakati mwingine yatahammal, anabeba lile deni la yule maiti, kwamba deni la huyu mimi ndio nitalilipa. Kisha watu wanasimama na mswali, kuonesha namna gani deni lilivyokuwa nini, lilivyokuwa zito, kwa maana kwamba kila mmoja katika sisi anayedaiwa ikishafikia wakati kwamba sasa uwezo wa kulipa nao, japo kidogo kidogo au kwa mkupuo, basi apunguze au amalize lile deni. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, matlul ghani dhulm, kurefusha kulipa deni kwa mtu ambaye ana uwezo wa kulipa deni, jambo hilo ni jambo la dhulma. Uwezo nao wa kulipa lile deni, lakini wewe ukawa unapiga piga chenga, piga piga chenga na kadha, labda una pesa ushaipata, mfanya biashara, unaamua kuizungusha kwamba leo na milioni 10 ya mtu, sasa nikimlipa hii, lakini nikiingiza katika mzunguko milioni 10 mpaka wiki ijayo nishaingiza faida 500,000 au milioni 1. Ngoja kwanza, unazungusha, na alhamdulillah ukizungusha imelipa. Unakwenda tena, sasa hivi nishafikisha milioni 11, nikizungusha nitapata mbili mbili mpaka mwezi ujao nitakuwa na 5. Unaona akili za kibiashara na shetani anakupambia ni kweli, ukizungusha inakuja. Ukishapata 15 unasema sasa hivi tazungumzia 10, nazungumzia 15 kwa 30 hakadha. Lakini kuna mtu anakudai, alikukopesha, ulienda ukalia, ukaomba, akakukopesha, yeye mambo yake yanazidi kuvurugika au imesimama. Kwa hiyo huku wewe unaofanya unamfanyia dhulma. Yeye amefanya ihsani, kwa sababu sio lazima kukopesha, ingekataa. Tukamwambia bwana sina, manake sina hii, sina ya kukukopesha, nayo yangu mwenyewe mambo yangu, lakini sina ile ya kukopesha wewe. Lakini bwana ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu na kadha, ya Allah. Alafu wewe unafanya khiana, unarefusha, baada ya kulipa mwezi huu unaenda kulipa mwezi wa 12, kisa nini? Mdaiwa afungwi. Lakini fahamu kwamba hiyo ni dhulma, na ukianguka leo utawapa shida ndugu zako, utawapa shida ndugu zako, utakuwa ni muallaq wewe katika deni yako hili kwa ndugu zako. Itabidi waangalie namna gani ya kulipa ile yako wewe ulikuwa hai, ulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa ndugu zangu, usiku mausi nafsi bitakwa Allahi Taala, na vile vile wale watu ambao tunaodaiwa, basi kila mmoja ajiangalie, kama nilivyosema, ima apunguze, ikiwa na uwezo moja kwa moja basi alipe yote.
Ili kuondokana na dhima hii, kwa sababu ni jambo la dhulma. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu.